Tai.
Na mama.
Njoo nikwambie kuna vitu ulikuwa huvijui. Diamond ni kaka yako. Nakuibia siri.
Mama muongo.
Yule ni Mkurya. Sura tokea lini Kigoma akawa na watu wale? Tokea lini Kigoma akawa na vidole vyote vitano? Kigoma anakuwa na vidole vimekatika. Yule nilimzaa kwa magendo. Nikatoa mimba yangu. Nikampatia mama mmoja anishikie. Sasa kunishikia akajikuta amejifungua huko kwao Kigoma. Na jina sio Nasibu. Anaitwa Kamange Nyabiseke.
Ah, hapo umenidanganya.
Kuja kumuita Simba Nyange. Simba Nyange wawa. Silete ujinga kwenye ukoo. Ndio jina nililomwambia yule mama akijifungua ampe.
Mama, kuna wakati unaongea pumba wewe.
Mdomo ndio yule mama akamharibu kipindi nimempa mimba ashike, akawa sasa ameshikilia kwenye mdomo ili katoto kasipige kelele. Sasa mdomo ndio ukacha ukawa vile ulivyokuwa. Lakini siku hizi nimeanza kumwombea maombi, ni kama mdomo unarudi kulingana na kichwa. Huyu mtoto wangu Diamond jamani. Unaona? Kinachokuja kumfanya aonekane wa Kigoma ni hereni anasoma. Zile hereni ndio zinafanya aonekane mtu wa Kigoma. Lakini sisi Wakurya uvaa hereni, utakuwa mwanaume jeshini, utapelekwa kweli umevaa hereni jeshini. Na hilo jina Simba, sababu Kukuriani tunapambana na simba.
Mama.
Unacheka nini? Nakuibia siri ya maendeleo, uje uwe tajiri kesho, uende mtafute kaka yako huko mjini Dar es Salaam, huko Tanzania. Naleta mambo ya kijinga.
Sasa naendaje da? Hiyo Dar es Salaam naendaje?
Nakuandikia bango kubwa nyuma ya mgongo na usoni kwa Diamond Dar es Salaam, unafika. Chia.
Hey, baba.
Ngoja kwanza niende kwa Mama Kironi nende nimwibie siri.